Nakushukuru. Unajua licha ya kwamba wacheza filamu wetu wa Tanzania wanafanya vizuri sana, lakini kidogo bado soko letu lina changamoto kwenye upande wa kifedha Tanzania. Ndio maana utaona kumekuwa kuna tamthilia nyingi ndio zinafanya vizuri katika vingamuzi mbalimbali, lakini nadhani bado kidogo kuna stability haijakaa katika movie za moja moja. Kwa hiyo maombi yangu na shauku yangu watu waendelee kuwekeza katika movies, isiyo tu kwenye tamthilia. Tamthilia zinafanya vizuri sana, ukiangalia sana tamthilia zote zinakuwa za kwenye vingamuzi tofauti tofauti. Sasa hao ndugu zetu hawa Bongo Movie wanafanya kazi vizuri sana, na mimi nawaheshimu sana na nawaombea na naomba wawekezaji wawekeze fedha ili ziweze kufanyika movies pia moja moja, sababu hapo ndipo hapo sasa soko linakuwa lina mkwanja, kwa ni rahisi zaidi mtu kufanya kitu.
Labda niongezee hapo. Naomba kitu kimoja tu tuelewane. Tunapoona makampuni yanatoa ushirikiano mkubwa sana kwenye sanaa, nyie kama waandishi wa habari naombeni wapeni na nyie support ili waweze kutusaidia kwenye sanaa zaidi. Naomba nitumie nafasi hii kwa Pepsi kuwapa at least, jaribuni kuweka product placement katika hizi series za ambazo zinazoendelea, muweze kuwawezesha zaidi. Unajua, mnapoweza kuwawezesha zaidi, tasnia nayo inakuwa, budget inaongezeka, wasanii wetu nao wanapata hela, unaelewa? Kwa hiyo kwa waandishi naomba na nyie muwe mnasisitiza makampuni, mkiona kampuni tu limejileta kwenye sanaa, naombeni muwe mnawashindilia mule mule kidogo, ili at least waweze kutusaidia kufika mbele zaidi, sababu tuwe wigo la sponsorship liwe kubwa zaidi. Asante.
Sawa, karibu dada, na tutakuwa na kaka pale na hapa kuna maswali matatu. Karibu.
Hapo si niko sawa? Nashukuru sana kwanza wote kwa kufika. Mara nyingi kila tunapokuwa tuna press ya vitu mbalimbali mnakuja kwa wingi, na nashukuru binafsi. Nashukuru sana Pepsi. Nafanya kazi sasa hivi kuanzia kutoka mwaka 2018 mpaka sasa hivi takriban miaka 7. Natoka kwenye kuanza kwetu kufanya kazi, tumekuwa tukifanya kazi kwa mafanikio na mafanikio na mafanikio. Cha kwanza, hii inaonyesha nafanya kazi na kampuni iliyokuwa sahihi, kampuni ambayo haiko tu kwa sababu ya kutaka kuchukua hela za wateja, lakini pia inajali utu, najua namna ya kuishi na watu. Ndio maana mpaka sasa hivi tuna miaka inafika 7 tunafanya kazi pamoja. Lakini ukiacha hivyo, pia nashukuru Pepsi kwa kuendelea kuamini katika sanaa. Unajua zamani ilikuwa ngumu makampuni makubwa kama haya kuamini wanamuziki, lakini kwa kampuni tena taasisi kama hii ya Pepsi kuamua kumtumia mwanamuziki kuwa balozi wao ni kitu cha heshima kwa tasnia, lakini kitu cha heshima kwenye nchi, kwa sababu inaonyesha kwamba wanamuziki wa kwenye nchi yetu wanathamani, wanapendwa, wanakubalika, wanathaminika. Lakini pia ni heshima kwa taifa kuonekana kwamba nchi hii haina wanamuziki wa hovyo hovyo tu, kwa sababu najua zamani ilikuwa naweza kuchukua mastaa kutoka nchi za nje ndio picha zao zinatumika, lakini sasa hivi tunatumika sisi kutoka hapa Tanzania, maana yake kama wanamuziki, kama industry nzima ya muziki, waandishi wa habari na nchi kwa ujumla, tumefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba chapa zetu za kimuziki zinakuwa zina thamani, zinaweza kushirikiana na taasisi kubwa kama hizi. Lakini pia kuipongeza serikali kwa sababu serikali wameweka mienendo mirahisi au mienendo au miundombinu mizuri inawezesha hivi vitu vyote kukamilika, kwa sababu asingeweka miundombinu rahisi, pengine ingekuwa tabu kwa sisi kufanya muziki, na hata kama tungefanya muziki tungefanikiwa, asingeweka pia miundombinu sahihi, pengine ingekuwa tabu kwa kampuni kama Pepsi kuwekeza hapo. Hata kama pia asingeweka miundombinu sahihi, pengine watu kama Pepsi wasingetaka kushirikiana na sisi. Kwa hiyo inakuwa vinategemeana, tasnia ya muziki, Pepsi kama Pepsi wenyewe moyo wako kufanya kazi vizuri Tanzania, Kushirikiana na wasanii wa Tanzania, lakini serikali kutengeneza partnership kutokana na namna wanavyoendesha nchi hii. Lakini niwashukuru waandishi jangu hapa, kwa nawashukuru waandishi, nawashukuru kwa sababu mna play part kubwa sana katika mafanikio ya maisha yetu. Wengi wetu tunakutana katika mambo tofauti tofauti, wakati mwingine tunasemana, wakati mwingine tunasifiana, lakini vyote hivyo ndivyo vinajenga brand, vyote vinafaa, vinatukuza, vyote vinasababisha sisi tunapata nafasi kama hizi. Niwaahidi Pepsi kwamba tutazidi kushirikiana, tutazidi kufanya vizuri na unajua wakati naanza kushirikiana na Pepsi, of course watu wote mkianza kupatana nao unaona ile yani ile passion yao kwamba yani tutafanya kitu cha hatari. Lakini toka tushirikiane mpaka leo tunafanya vitu vikubwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Tanzania ukisema soda unataja Pepsi. Zingine zinaweza katokea katika namba 5 huko namba 6, namba 7, sijui hata namba ngapi, lakini ukisema soda kwanza Pepsi. Kitu cha heshima changu mimi pia kimeniongezea value kuonesha kwamba nikishirikiana na bidhaa yote inafanya vizuri. Lakini haya yote isingewezekana pasipo waandishi wa habari kuweza kuwa mna promote, kuweza kuwa mnatubeba katika mambo tofauti tofauti. So mwaka mwingine tena wa vitu vingi tunawaletea kutoka Pepsi. Tuendelee kunywa bidhaa zetu za Pepsi. Kuna Pepsi, kuna Mirinda, au bwana kuna 7 Up. Tunaomba muendelee kusupport. Mnaposupport hizi msupport tu Pepsi, lakini mnasupport tasnia yote ya muziki, mnasupport vijana wa Kitanzania ambao wameaminika na Pepsi. Nashukuru.
Yeah, so kama nilivyosema lazima tusherehekee miaka 15. Nakumbuka siku moja tunatoka tunafika airport, tunagonga pasipoti pale na afisa mmoja immigration akamwambia Diamond, akamwambia bwana bro, mimi nakukubali toka niko shule. Napata wewe ile kitendo cha toka niko shule alafu ofisa anakugongea, ibidi tuangaliane bwana, kwa mwaka gani? So nataka kushukuru sana mchango wenu waandishi wa habari, kwa kweli mmeshirikiana nasi katika muda mrefu sana, na napenda kutoa shukrani pia kwa Pepsi, mmekuwa bega kwa bega na sisi kwa muda mrefu, na wazo hili la kufanya show tatu kwa siku moja, amini kwa wiki moja, ndani ya wiki moja, na mmelikubali hili ombi. Nadhani kiukweli hamtupingi tunapokuja kwenye masuala ya Wasafi Festival zote. So naomba jamani munywe Pepsi sana, pelekeni habari Pepsi zinywe, ili shughuli yetu hiyo Disemba tunataka kuifanya ikamilike. Hilo tu ndo langu kwa leo, niko kibiashara zaidi.
Asante.
Kwanza naomba nitoe shukrani kubwa sana kwa Pepsi kwa kutuweza kushirikiana nasi kwa muda wote huu. Na pili, naomba nishukuru sana waandishi wa habari, mmekuwa kipaumbele sana katika kuweza kufanikisha safari yetu ya kimuziki na kibiashara pia. Naomba nitumie nafasi hii ya leo, sitaongea sana, ila niwape taarifa kwa Diamond anatimiza miaka 15 kwenye muziki, na hatuwezi kuacha miaka 15. Okay, hapa
Sure.
unanipata live hapo? Niko vizuri eh? Haya. Diamond alianza safari yake ya kimuziki mwaka 2009. Na maana ukiingia leo hapana, tuna huwezi kuhesabu mwaka ule ule nini. Kwa hiyo ni 15. Huwezi kuanza 2009, kuanzia 2010.
Sawa.
Jamani, sijatoka shule.
Bye, sawa.
Kwa hiyo miaka 15 kiufupi, lakini hatuwezi kuacha miaka 15 ikapita hivi hivi. Kwa hiyo tulikuwa tumediscuss na Diamond tukasema tuwape show ya siku tatu mfululizo, na wazo hilo tukalipeleka na Pepsi pia, kwa sababu tunashirikiana nao kwa karibu sana.
Sio nimesema mic imezima.
Jamani, huyu nani anazima maiki? Mimi anazima maiki. Hapo vipi kaka huko? Hapo vipi? Nasikia?
Jamaa kaelekea wapi kwa sauti?